Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Na Haruna Niyonzima akapunguza walinzi wawili wa Alliance, akamtizama mlinda mlango John Mwanda, akamwambia brother, hii ni left footed orthodox, mara nyingi ni aghalabu sana kuiokoa. Anaiandikia Simba bao la pili, Simba 2 Alliance 0.
Mimi nilisema kwa aina ya wachezaji wa Simba waliopo nje ni hatari zaidi kuliko walioanza. Emmanuel Okwi amethibitisha ufundi mzuri, amejua golikipa amekwenda wapi, amepress, umekwenda sehemu ambayo kuna nafasi, na hii ndio faida. Mara nyingi unapoanza mchezo na wale nyota tegemezi kuwa nje, wanapata fursa ya kusoma mchezo na wanapoingia wanaona. Angalia turning ambazo amefanya Emmanuel Okwi kwenye lango la timu ya Alliance, kitu ambacho kwa mchezaji wa kawaida huwezi kukifanya. Amejua nina uwezo wa kugeuka, nina uwezo wa kupress na nina press, mpira unakwenda wapi? Kipa amekwenda kushoto, mpira umekwenda kulia.
Haya, Okwi tena, unamzungumza vizuri Okwi. Okwi anakataa vibaya, John James anaamua kuutoa nje. Dakika ya 30 Emmanuel Okwi ameiandikia Simba bao la pili, bao maridadi la mguu wa kushoto akipiga curve ile na kwenda mithili ya upinde, imetinga kwenye nyavu ndogo pembeni kulia mwa goalkeeper kule. Mlinda mlango John Mwanda akawa hana la kufanya zaidi ya kusimama kama alivyokuwa, na akigeuka akakuta nyavu zinatikisika, ni kwenda kutoa mpira kambani tena kupeleka kati. Zimekamilika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, wekundu wa Msimbazi Simba wakikataa kupita kwenye njia iliyopitishwa na Kagera Sugar. Safari hii wanatafuna kiporo chao mbele ya wanafunzi wa Alliance wakichomoza na ushindi mujaraba goli 2-0. Magoli Haruna Niyonzima na Emmanuel Okwi yanawapa Simba alama tatu muhimu, wanafikisha alama 63 kwenye msimamo wa ligi ya kandanda Tanzania bara, tofauti ya alama 3 na Azam walio kwenye nafasi ya pili wakiwa na alama 66, lakini tofauti ya alama 11 na vinara Dar es Salaam Young Africans wenye alama 74. Kwa upande wa Alliance wanasalia pale pale nafasi ya 16 na alama zao 37, wakiwa kwenye hali mbaya hivi sasa, wanalazimika kupigana kufa na kupona kukwepa janga la kushuka daraja, wakisalia na michezo mitano. Jafet Cuthbert.
Hii ni tunasema ni hali ya hatari hasa kwa Alliance. Angalia timu ambazo wanakutana nazo sasa mara baada ya kutoka kwenye mechi hii, ni timu ambazo na zenyewe zinatafuta nafasi. Alliance wanahitaji kuongeza nguvu zaidi kuhakikisha wanapambana. Japo huwa inatokea timu inapanda msimu mmoja inashuka, lakini kwa Alliance imeleta ushindani, imeonyesha kwamba ina kitu na ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo wana haki, wana nafasi ya kuendelea kupambana kwa namna msimamo ulivyo. Na bado mimi nasema msimamo uko wazi, kwa maana ukishinda mechi moja una uwezo wa kusogea. Kwa hiyo bado kwa Alliance wanaonyesha kuna kitu.
Msikilizaji wa TBC Taifa, dakika 90 za mtanango wa kiporo wa ligi ya kandanda Tanzania bara kwenye dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza zimekamilika. Simba akichomoza na ushindi wa ugenini wa mabao 2-0 dhidi ya wenyeji Alliance. Na sisi kutoka hapa uwanja wa CCM Kirumba hatuna